Zaka za kazi anadondokea kuna iko kitabu The Psychology of What Stupid.
Kwaona Kisugu na dondokea humo humo.
Shehe, mimi nitakupa kitabu ninacho pale, kuna nini kule simu yangu nitakutumia. Dalili 11 za mtu mpumbavu. Kisugu anazo zote 11. Anazo zote. Kwa sababu kitu hajui, kwa sababu anakuambia ligi ya Muungano imeanza mwaka 65, wakati ligi ya Muungano 82. Umeona sio? Mwaka huu wanajua wachezaji wa Yanga ndio watachukua tuzo nyingi kuliko timu yote. Hakuna mchezaji yoyote kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu walifanya bora kuliko wachezaji wa Yanga. Yaani ukianza kwa golikipa.
Bana, leo ni siku nyingine tena niko na waziri mkuu wa mashabiki, shabiki kindaki ndaki, shabiki mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans, Mwalimu Yanga. Kwema?
Kwema ndugu yangu Scope, siku nyingi sana.
Heri kabisa. Ah, siku nyingi bana. Safari za wapi zilikuwa?
Safari za Kenya, Uganda, Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Dodoma, yes, Morogoro, safari ziko nyingi sana.
Bana, mambo umeondoka mjini, mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini jambo ambalo hivi sasa lipo kwenye masikio na macho ya Watanzania ni kuhusiana na tuzo za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. TFF wamesema kuwa tuzo hizi zitafanyika ukiwa kuna ufunguzi wa mechi za ngao ya jamii. Binafsi kwanza, unazungumziaje hili jambo na je, lina afya kwa mpira wetu?
Kwanza natakiwa waelewe Watanzania pamoja na watazamaji kwa ujumla. Mwenye heshima na mwenye hadhi kwa sasa, mwenye mpira huu, mwenye mpira wake ambaye amewekeza fedha nyingi zaidi kuliko mtu yoyote ni Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Ameweka fedha nyingi kwa ajili ya kuimarisha michezo. Bajeti ya michezo imepanuka kwa ajili ya kuimarisha mchezo. Ajenga uwanja Arusha, ajenga Dodoma, amefanya ukarabati bilioni 32 uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa mwenye michezo yake ni Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini ukisikiliza leo changamoto, wanakuambia tuzo za TFF sio tuzo ambazo ambao kwa wasimamia mpira katika nchi hii ni nani?
Ni bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi na wasimamia ligi.
Yaani sasa sana kwa mfano mzuri uweze kuelewa. Kwa mfano Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu manake ni wizara ambayo wao kazi yao ni kusimamia sera, taratibu na miongozo. Alafu wana matawi yake chini ambao wanadili. Sijui bodi ya mikopo kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanachuo na kadhalika. Sijui TAI maana yake ni kwa ajili ya kuthibitisha vitabu na kadhalika. Sijui unaelewa, sijui TCU, sijui NACTE, sijui nani. Yale vyote NECTA, sijui NACTE, vyote vinakuwa chini ya nani?
Ya Wizara ya Elimu.
Ya wizara. Kwa wizara maana yake anatoa sera na miongozo au wanatekeleza.
Wanatekeleza.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Leo matokeo wanatoa nani?
Matokeo ya nini?
Kwa mfano matokeo ya shule labda darasa la 7 anatoa nani?
Darasa la saba ndio NECTA.
Wanatoa NECTA, si ndio? NECTA ndio wanatangaza matokeo ya darasa la 7, wanatangaza, si ndio? Kwa sababu NECTA amepewa mamlaka kufanya hivyo. Si ndio? Umeelewa? Sio hapo hoja yangu hapo.
Nimekuelewa.
Hoja yangu kwa TFF. TFF hawezi kwa dini hizi tuzo. Ukisoma kanuni za mwaka 2023, kanuni namba 11, bodi ya ligi ambao wenye mpira wao wanasema baada ya mashindano kuisha ya CRDB Federation, siku 3 tunatoa tuzo. Kwa bodi ya ligi ndio wanatakiwa waseme wanatoa tuzo.
Sio TFF.
Leo TFF wanatoa barua wanasema wao ndio watatoa tuzo mwisho. Haoni kama kuna mgangano wa Kimasai.
Wanasema hiyo kanuni ambayo mnaitumia nyie, kwa mujibu wa Karim Boimanda ambaye ni afisa habari wa bodi ya ligi, anasema kwamba ni kwa ajili ya tuzo za ligi kuu, bodi ya ligi, sio tuzo za TFF.
Hoja yangu ndio nataka tuelewane. Hapa mimi nazungumza bodi ya ligi na msemaji wake ndio kazi yake kuzungumza. Na hizo kanuni za bodi ya ligi. Sio kanuni ni general za TFF. TFF na msemaji wao ambao ni Ndimbo. Leo Karimu Boimanda anazungumza kwa niaba ya TFF ambao kiuhalisia sio kweli. Kwa ambaye angetaka kusema ni nani? Ni ndugu yako, kaka yako Ndimbo angesema TFF ni wanatakiwa watoe hivi na hivi na hivi, lakini sio Karimu Boimanda. Karimu Boimanda manake ni msemaji wa bodi ya nini? Anayesema tuzo atatoa TFF ni nani?
Ni Karim Boimanda, bodi ya ligi.
Ambao ni msemaji wa nani? Wanaingiliana.
Si taasisi zile zile lakini.
Taasisi zile zile. Kwa mfano, kuna msemaji wa wizara na kuna msemaji wa serikali. Yaani wizara husika kama ya ardhi na msemaji wake, alafu kuna msemaji wa serikali. Yaani maana yake wa serikali maana yake Huyu anazungumza kwa niaba ya wizara zote ambazo asimamia, sio? Ambaye angetakiwa kuzungumza manake, kwa sababu TFF ina ligi zake, ina ligi za wanawake, ina ligi za vijana, ina ligi ya wanaume na kadhalika. Ambao ni msemaji wake ambaye angetaka kuzungumza ni nani? Ni Ndimbo, kwa sababu ndo mkubwa katika vile vyeo. Lakini Boimanda kuja kusemea TFF ni makosa.
Kwa amekosea.
Amekosea na ipo. Sasa hoja ya msingi, ukisema TFF atoe tuzo, atuambie TFF wanamiliki kitu gani? Kwa sababu ili upate tuzo manake ni kama kuna sehemu ambayo TFF wanapata mapato kwa ajili ya kutengeneza hizo wapate tuzo, si ndio? Leo bodi ya ligi wanake na kamati yao, kamati ya masaa 72 ambapo bodi ya ligi kuna kamati ya tuzo, si ndio?
Ndio.
Wale manake wana sehemu yao ambao wanagawa nini tu.
Tuzo.
Leo atuambie Foden amepewa tuzo na nani pale Uingereza? Foden mchezaji bora Uingereza.
Wa Uingereza. Amepewa na bodi ya ligi ya Uingereza.
Bodi ya ligi ya Uingereza? Kwani hakuna chama cha Uingereza?
Ipo FA.
Kwa nini hajatoa tuzo?
Baba.
Unaelewa sio hoja yangu hapa? Kwa hoja yangu asijikanganye. Na hoja kuu kuliko zote, kwa sababu wanajua msimu huu Simba hatapata tuzo yoyote. Ndio maana wakaamua hizi tuzo kuzipeleka mbele. Kama timu yao wangekuwa wanapata tuzo mwaka huu, aidha manake angekuwa ni bingwa au angekuwa manake mchezaji yoyote, tuzo angetoa.
Ngoja kwanza, timu yao timu ya kina nani?
Unajua, wanajua mwanangu, timu ambayo imependelewa mwaka huu kuliko timu yoyote ni Simba.
Bwana.
Simba amepata penati 11 ligi kuu Tanzania bara. Penati 11, penati 9 zote za mchongo. 3 za kihalali. Na penati 11, penati 8 amepiga peke Saido. Kwa timu ambayo imependelewa ni Simba, na timu ambayo imepigwa faini nyingi katika mashindano ya msimu huu, aidha kwa ushirikina au kupita geti, sasa ni Simba. Na timu ambayo marefari wamefungwa wengi maana yake ni Simba Sports Club.
Sasa mwalimu, tubaki hapo hapo kwenye swala la kupendelewa.
Sikiliza sasa hoja.
Simba wao wanasema nyinyi ndio mmependelewa kwa sababu wanasema wakiangalia kwenye mechi dhidi ya Coastal Union kadi nyekundu ilifutwa, kadi nyekundu ambayo ilitokea kwa Lameck Lawi mkapata goli baadaye. Kadi kwenye mechi ya Tanzania Prisons na nyinyi kuna kadi nyekundu ilitokea ikafutwa. Wakina Kisugu wanasema nyinyi ndio mmependelewa, na wewe leo unasema Simba ndio wamependelewa kwenye ligi hii.
Hoja kwa moja. Ukisema unapendelewa ni lazima ulifee na hizo mechi zote. Si ndio? Tunarudi hoja ya msingi. Lameck Lawi alipewa kadi nyekundu na alistahili kupewa na faini ya milioni 5. Na mimi ninakwambia kwa sababu alikuwepo ni last defender wa mwisho. Akamchezea alafu Stefan Azizki anaenda kufunga goli. Tena alafu ya makusudi refa akampa kadi nyekundu. Kwa Stefan Azizki maana yake magoli yake angeenda kutengeneza goli la 22. Lameck Lawi akamzuia. Kwa maana yake akapata kadi nyekundu. Kwa maana yake alistahili ambaye alionewa katika ile mechi maana yake ni Yanga Africa. Yule angetoka hapa kadi nyekundu pamoja na faini milioni 5. Kwa nini kadi alifuta? Sheria iko hivi. Ambaye asimamia mpira wa nchi, mwenyekiti wa mpira ni Mguto ambaye anatoka Coastal. Coastal kuona jiandaa na mechi ya robo finali, mechi na Geita. Lameck Lawi ndio beki wao anamtegemea. Ufanye nini beki acheze? Ni lazima useme kadi sio ya ili acheze mechi na Geita. Na alicheza mechi ya Geita shinda goli 1-0 pale Mkwakwani. Kwa walifanya kwa ajili ya manufaa ya Coast na sio manufaa ya mpira wa nchi hii.
Kwa walikosea.
Walikosea na ukweli walikosea. Ilikuwa ni straight red card pamoja na faini milioni 5. Walionewa katika tendo hilo ni Yanga Afrika na mpira nchini ndio umeonewa. Na walionewa upande wa pili maana ni Geita ambao mchezaji alistahili kukaa nje, alicheza kwa sababu ambao mwenyekiti wa bodi ya ligi anatoka kunayo klabu. Sio, unanielewa? Hiyo maana yake ni hoja nani? Ya Lameck Lawi. Lakini ni nani amekwambia wote wakiwa pungufu ndio timu inafungwa? Simba anafungwa na Mashujaa. Mashujaa wako pungufu, uongo kweli? Nani alishinda?
Mashujaa.
Prison wako pungufu, wanapewa kadi nyekundu akimchongo pale Morogoro. Nani alifungwa?
Alifungwa Simba.
Unaelewa hoja yangu? Kwa mtu kupewa kadi nyekundu sio hoja ya kusema hii timu ikafungwa. Kwa kuna timu wacheza pungufu na Simba wakafungwa. Na hizo timu walikuwa wanaonewa. Yaani kadi nyekundu ambayo anapewa Mashujaa katika Sabi Federation alionewa. Kadi nyekundu ambayo anapewa Prison walionewa. Lakini walishinda. Inakuja kwenye quality. Hata tuulize Coast. Tulikutana pale Mkwakwani Tanga, ligi kuu Tanzania bara, hakufungwa na Yanga Afrika.
Alifungwa.
Kama umefungwa kwenu utashindwa kufungwa ugenini? Hiyo kwa ni hoja ya kitoto ambayo kwa ina mashiko yoyote. Mashiko ni makuu kuwa manake unapopewa nyadhifa ya uongozi Ubalance mpira hata kama kuna timu yako mbele. Ndio tokea kwa Lameck Lawi. Sio propaganda ambayo wanatengeneza kwa sababu walifuta kwa sababu kuipendelea Coast. Na Coast kweli ile mchezaji alipendelea, walicheza washinda goli 1 bila Geita.
Kwa hiyo naamini kwamba hizi tuzo, turudi sasa kwenye tuzo, naamini kwamba zimesogezwa mbele kwa sababu
Ya Simba wachezaji, sikiza mdogo wangu. Mwaka jana walilazimisha atoe tuzo kwa sababu waliamini mchezaji wao yupo Saido. Umeona sio? Mwaka huu wanajua wachezaji wa Yanga ndio watachukua tuzo nyingi kuliko timu yote. Hakuna mchezaji yoyote kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu walifanya bora kuliko wachezaji wa Yanga. Yaani ukianza kwa goalkeeper,
kwa goalkeeper Ley Matampi
brother, nikwambia hoja msingi tu hapa. Si niwaambia nani jana? Sawa? Wewe goalkeeper unampima kwa nini?
saves na clean sheet.
Tunaenda kuna save. Si ndio? Tunaenda kwa nini? Mchezaji mechi moja mmecheza katika mechi. Timu imeshambuliwa kuanzia dakika, yani timu imeshambuliwa kuanzia dakika kwa dakika 90. Kipa akasave save 30 ndani ya mechi moja. Ndani ya mechi. Mechi zinazofuata goalkeeper akafungwa goli moja moja. Utasema goalkeeper ni bora kwa sababu alitoa save 30 na mechi moja ndani ya msimu.
Inategemea na takwimu zingine pia sasa.
Hapo kuna save maana yake nini? Hiyo sio hoja. Nimekupa mfano ambao ni uhalisia. Kuna mechi moja ilikuwa ni Man City sio na nani? Mtu alisave karibia save 22 kuna mechi Ukisema save maana yake tafsiri yake kuna mechi moja mtu kalemewa.
Moja.
Mechi moja tuseme tukalemewa. Katoa save 30 ndani ya mechi moja. Mechi zingine karuhusu magoli. Na kuuliza wewe ndugu yangu Scope, mwisho wa msimu huyu katoa save 30, mwenzake ana save 20, lakini huyu mwenzake ana save 20 kafungwa magoli machache, lakini huyu ana save nyingi. Je, mwisho wa msimu utasema huyu mwenye save 30 ni bora kuliko huyu?
Hapo tuangalia sasa vigezo vingine ambavyo vinategemeana, kwa mfano clean sheet, tutaangalia ameisaidiaje timu yake kwenye msimu husika.
Swala kitu kizuri sana. Ili uweze kunielewa. Kwa maana yako pa save haina maana, unaangalia kigezo kikubwa duniani. Clean sheet unaangalia Tanzania tu, duniani unaangalia hivyo vitu. Duniani kwanza wanaangalia ni save, alafu ya pili unaangalia timu yako umechangia nini. Unaelewa? Tanzania umechangia nini? Unazungumzia Diarra. Diarra kacheza mechi chache. Kacheza
Mechi chache.
ana clean sheet isiyopungua 14. Si ndio? Katika huo mchango wake alizocheza, alivyokutana hao watu, Djigui Diarra kwa the best kuliko hao wengine.
Wengine.
Unachukua kwa mfano nani Matampi, si ndio?
Matampi leo.
Matampi Lei walivyokutana kati ya Yanga na Coast ilikuwaje? Kule Kidude, hapa Kidu. Djigui Diarra alivyokuwa katika hiyo mechi ilikuwaje? Ukiangalia unaona kwa manake Djigui Diarra ni bora kuliko nani Matampi. Lakini hoja ya pili, Djigui Diarra kasaidia Yanga kuwa bingwa ligi kuu. Si unanielewa? Kasaidia Yanga kuwa bingwa nini? Ligi kuu Tanzania bara mara ya tatu mfululizo. Kasaidia Yanga peleka Yanga robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga inadhulumiwa huyu mtu. Kasaidia Yanga kaipeleka katika CB Federation finali. Huyu kipa ameshia nusu finali kafunga.